Inbox yetu ya leo, by the way, ndugu zangu, tutaanza hapa taratibu kwa sababu tunakoanzia hapa inabidi tuanze kama unajua ile tukianza ta do re mi fa sol la ti do do ti la so fa mi re do.
Ndio.
Unanielewa vizuri sio?
Wacha.
Mambo tuko hapo bwana, kuna vyuo wakati tulipita pita huko.
Si ndio?
Kwa tutaenda taratibu taratibu, itafika sehemu tutapanda sana. Na wakati tunapanda tutahitaji kupata majibu stahiki kwa sababu tunajaribu kuangalia kuna vitu kama havieleweki vizuri. Kwa sababu topic tulionayo leo ni kwamba tunatakiwa kutumia njia gani kupata wasanii wenye uwezo mzuri na sifa zinazohitajika kwa msanii.
Okay.
Baadaye baadaye Lesa atasema na ninyi pale Instagram, by the way, ili uweze kutuambia. Bana, zamani mnakumbuka tulikuwa na vituo kadhaa. Tunaweza tukasema ni academy za kufundisha muziki ambazo kwa asilimia kubwa zilisaidia sana wasanii wenye uwezo na sifa nzuri kama wasanii wanavyotakikana kuwa.
Mhm.
Okay.
Ndivyo.
Mfano, tulikuwa na THT, Tanzania House of Talents, naendelea vizuri.
Sahihi. Sahihi.
Mhm.
Tulikuwa tuna kituo cha Mkubwa na Wanawe ambacho kilikuwa chini ya ndugu yetu Mkubwa Fella, mnaelewa vizuri eh?
Sahihi. Mhm.
Mhm.
Walisaidia kwa kiasi kikubwa.
Kutupa mastaa.
Yeah man, yani kuna namna ulikuwa unaona kabisa huyu ametoka pale. Noma sana.
Mm.
Noma sana. Na ukisikia mtu yuko pale, hata imani yako inakupa kwamba akitoka pale atakuwa mtu fulani hatari sana. Lakini pia hawa jamaa walitusaidia kuzalisha vipaji na watu wenye uwezo mkubwa. Sasa muda huu, je, tunahitaji zaidi skilled artists wenye uwezo na utaalamu kwenye uwasilishaji wao? Je, tunahitaji handling ya biashara ya muziki, performance skills na nidhamu ya sanaa kiujumla, kitu ambacho tunaamini wakati huo kilikuwa kinatengenezwa kwenye hivyo vituo, kwa maana hizo academy. Yani msanii alikuwa akitoka pale, unaona ana handling ya hatari, uwezo wake wa kuperform ni mzuri, nidhamu yake kwa maana ya discipline kwenye kazi na hata kwenye maisha yake ya kawaida, umeelewa vizuri?
Yeah.
Of which sasa hivi hivyo vituo design tuseme kama sijui havipo, sijui vimepause, yani bado hatuna majibu sahihi, ila kwa sababu tu ndo tunaendelea tutapata majibu sahihi. Umeelewa vizuri? Naomba mnisikilize vizuri ndugu zangu.
Lete maneno.
Tuko hapo. Sasa bana, nataka ni wagusie kidogo kuhusu THT, Tanzania House of Talents.
Sawa.
Kuna wasanii wengi sana ambao walizaliwa pale Tanzania House of Talents, yani THT, na walifanya vizuri sana kwenye game. Na baadhi yao bado wanafanya vizuri mpaka sasa hivi. Wasanii kama Barnaba, tuna uhakika huwa wanafanya vizuri.
Ndio.
Nandy the African Princess, Ben Pol, Msami, Dito, Ruby, Jay Melody, Amini, Mwasiti, Linah Sanga, Marehemu Maunda Zorro, Malo na wengine kibao ambao walipita kwenye jumba hilo la talents.
Sahihi. Si ndio? Sio mchezo.
Unaelewa vizuri?
Ah, hiyo mbaya sana.
Hawa watu ulikuwa ukiwatazama unaona kabisa hapa huyu mtu ni full package of art. Na kwenda vizuri, nafikiri tutaelewana tu vizuri.
Nakuelewa kaka.
Sasa bana, nataka nizungumze jambo moja tu. Ulikuwa ukiwatizama wasanii, skills mbalimbali, vocal kwenye mirindimo ya sauti, upigaji wa vyombo mbalimbali. Unaambiwa Barnaba sio anapiga gitaa, anapiga nini, anafanya nini, vyote vilikuwa hapo. Sasa kuna maswali kadhaa ya msingi ambayo watu wengi wanajiuliza sasa hivi kuhusiana na academy kama THT. Na kuna vitu vingi ambavyo watu wengi, si tu mimi sivielewi, bali naamini hata nyinyi pia hamvielewi kuhusiana na THT. Moja, nataka sasa hivi hapa tupo na Nash Designer kutoka THT. Huyu yeye alikuwa ni mwalimu msaidizi, ukiachana na mwalimu mkuu wa ile academy. Yeye anatupa moja na mbili kuhusiana na topic yetu ya leo, kwa sababu mwalimu ambaye alikuwa anasemekana alikuwa ndo mwalimu mkuu alikuwa ni mtu kutoka DRC Congo. Sasa baada ya tunasema sijui ni mmiliki au ni CEO founder, naweza kuwa CEO, si ndio?
Yeah.
Chief Executive Officer, mkurugenzi mtendaji, si ndio?
Mhm.
Kufariki na mambo kadha wa kadha, na yeye pia bwana mkubwa akawa amerudi kwao Congo, ambaye alikuwa ni mwalimu mkuu sasa. Ila Nash Designer Yeye alikuwa ni mwalimu msaidizi. Maana yake ya kwamba alikuwa akitoka yule jamaa aidha hayupo, baadhi ya majukumu anayabeba bwana Nash Designer. So inawezekana kawa na 2 3 4 anazifahamu kuhusiana na hiki. Nash, kwanza tunataka utuambie nafasi yako ni ipi pale THT, na baada ya hapo utatuambia THT ipo au haipo. Lakini pia mlikuwa mnatumia vigezo gani kuweza kumpata msanii, kumfundisha mpaka pale ambapo anakuwa tayari kwa ajili ya kutambulishwa rasmi sasa kwenye kiwanda cha Bongo Flava?
Naitwa Nash Designer, ni sound engineer ama producer kwa watu wengi waliozoea. Mimi nafasi yangu THT nilikuwa kama mwalimu msaidizi wa Teacher Gento kwa upande wa wanafunzi ambao wanaoimba. THT ipo, lakini uwepo wa THT sasa hivi ipo katika engo nyingine ya kitofauti, sio kama vile zamani ambao watu wanakuwa wanachukua vipaji na kuviendeleza. THT sasa hivi ipo katika misingi ya kibiashara zaidi. Kibiashara zaidi kwa maana kwamba sasa hivi THT imekuwa ni taasisi ambayo inachukua kampeni kuzifanyia kazi na kuwapa fursa watu wengine ambao wenye vipaji waweze kwenda kufanya hiko kitu ili iweze kupatikana pesa. Yani ufundishaji upo, lakini ufundishaji sasa hivi ambao uliokuwepo ni ufundishaji wa kitu maalum, kwa maana kama kuna jambo limetokea kama either event, kwa hiyo wanachukua watu kutokana na kitu ambacho kinatakiwa kufanyika kwa wakati huo, lakini sio ile zamani ambao watu wanakuwa wanakuja wanakaa full time kama wanaenda kazini, kwamba wanakuja asubuhi wanatoka saa 12. Hapana. Sasa hivi watu wanakuja pale kutokana na kitu maalum ambacho kitakachowapeleka pale. Vigezo ambavyo tulikuwa tunachukua, cha kwanza ni kuangalia talent ambayo mtu huyu ana kipaji, na kuna wengine wanaweza kawa wana kipaji lakini hawajui kipaji chake ni namna gani cha kuweza kukitumia. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaweza kuzindua kipaji cha mtu ambacho yeye alikuwa hajitambui. Unajua kuna watu wengine vipaji vingine mtu unamwona kwamba huyu ana talent, nikimchukua nikimweka sehemu hii atakuwa na uwezo zaidi wa kufanya hiki ambacho anachokifanya.
Nash Designer. Nash Designer. Mmemsikiliza vizuri. Yeye alikuwa mwalimu msaidizi. Wamewa train watu kwa namna tofauti tofauti, lakini pia kuna namna ambavyo misingi na vigezo walikuwa wakivizingatia. Sasa kabla hatujaweka mdahalo mdogo hapa, nataka Nash atujibu hili, alafu tutaenda kwenye huo mjadala, kwa sababu tunataka kufahamu mpaka sasa hivi THT imefanikiwa kuwatoa wasanii wangapi waliowahi kufanya vizuri toka kuanzishwa kwake, lakini pia impact ya THT kwenye muziki wa Tanzania ilikuwaje haswa kwenye upande wa sound, kwa sababu hao watu pia walikuwa na full production. Nash,
Utaratibu ambao upo sidhani kama umebadilika sana, kwa sababu mimi nafahamu kwa upe wangu, kwa sababu sasa hivi sipo sana huko, lakini nimejaribu kuchunguza ama kuulizia utaratibu ambao upo sasa hivi. Sio kwamba wanachukua watu wapya, ni watu wale wale ambao waliokuwepo zamani. Bwana, kuna kazi, makubaliano, then unanilau labda kama kutakuwa na ongezeko la watu kwamba waongezwe, ndio hapo wanaongezwa watu wengine ambao ni tofauti, lakini watu ambao wenye talent na iko kitu. Mimi nadhani ukosefu unaokuja kwanza kwa muda wa mtu. Unajua sasa hivi watu wengi sana hawapendi kuinvest. Alafu kitu kingine, kufungua academy pia ni passion ya mtu. Marehemu Ruge, Bosi Ruge, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi, yeye alikuwa na passion na kile kitu anachokifanya. Kwa hiyo yeye cha kwanza alikuwa aangalii nitapataje faida. Cha kwanza anaangalia kwamba huyu mtu ana talent na nikimchukua nitakapompeleka mbele ya jamii akionyesha kipaji chake, yeye anajua wapi anapopata faida. Lakini vitu hivyo mara nyingi, unajua kazi ya sanaa ni kama kamari, Unapoicheza hujui kwamba utapata ama unakosa. Lakini pia sanaa sasa hivi imekuwa ni investment, na maana ni uwekezaji wa watu ambao kwamba niweke hela nipate hela. Lakini sometimes unaweza ukawa unaweka hela kwa sababu sasa hivi hakuna vipaji kiukweli kabisa. Sasa hivi kuna biashara, vipaji vilikuwa zamani. Na ndio maana sasa hata ukiangalia nyimbo nyingi zinazotoka ni mtu anaimba tu kwa sababu mimi kwamba nina pesa, nikienda kurekodi nitawapa watu hela, nyimbo zangu zitapigwa promotion, nitaenda mjini. Ndio kitu ambacho sasa hivi kinakosekana katika industry yetu au tasnia yetu ya muziki. Cha kwanza ni passion ya mtu kwamba mimi hiki kitu nakifanya ni kwa sababu nakipenda, sifanyi hiki kitu kwa sababu kinipatie pesa. Cha kwanza mapenzi, alafu pesa unakuja kuitengeneza baadaye.
sasa hivi kwa mustakabali wa Nash Designer ni biashara na hakuna mapenzi. Nitarudi hapo na Tanzania na Dullah, ni wewe uko sawa sawa kwenye upande wa Nash kwamba ni kuna biashara na hakuna talent, na itabidi uniambie kama ni hizo biashara ni biashara gani. Nitarudi kwa Lesa utaniambia biashara ni zipi na talent ni zipi. Tunaenda sawa, nimesema tumeanza do re mi taratibu tu. Kuna sehemu hapa mic tutazima. Nash, nataka uniambie, kwa hiyo sasa hivi THT hailei na kukuza vipaji tena kama ilivyokuwa mara ya kwanza, kwa sababu kwa nilivyokuelewa ni kwamba sasa hivi THT wana watu wao tu na wasanii wao ambao wao ndo wanafanya projects, campaign ambazo wakati mwingine zinapatikana then wanagawana mitonyo. Yani kana kwamba kama ule utaratibu wa THT ya zamani wa kufuata vipaji vipya na kuviona na kuvitoa haupo tena. Au mimi ndo sijaelewa vizuri, kwa sababu utaratibu natamani kujua upoje ili tuweze kufahamu kwamba sasa bana huyu mtu anaweza kufaa kuingia kwenye academy yetu na tukampa nafasi.
Watu wengi wasichojua kwamba THT zamani kabla kuwa THT ilikuwa inaitwa, nimesahau, lakini kitu kama Sports Vibes, ambapo hiyo ndio ambayo ilikuwa ambao unawasikia wakina Malo, wakina Lady JD, umeelewa, wakina Q Chief, wote walikuwa katika hiyo nani, yani ilikuwa ni kama rebo ambayo inasema. Lakini bosi akasema kwa nini mimi nisichukue watu ambao wako chini kabisa wenye talent nikawakuza mimi mwenyewe? Ndio ikaja hiyo neno THT, Tanzania House of Talent, kwamba tuna ni nyumba ya kuanua vipaji, watu ambao wenye uwezo kuimba, kuigiza, vitu mbalimbali, kupiga kinanda, kupiga gita, ni kila kitu kilikuwa kiko pale. Na wasanii ambao mimi yani ninawafahamu kwa THT, nadhani katika industry kuna kipindi THT ilitamba sana almost karibia hata miaka 6 au miaka 7. Ni wasanii wengi, watu wengi wanasikia kina Barnabas, unamsikia Dito, unamsikia Nandi, unamsikia Ruby, wasanii ni wengi, Mataaluma, Marina Sanga, Recho Kizunguzungu, Mwasiti, Marehemu Maundazoro, Banana Zorro, Nani Vumi, Kumpeneka, Su HK, yani ni wasanii ni wengi sana wamepita pale THT. Hata maproducer kina Tudi Thomas, kina Ima the Boy, mimi mwenyewe ni mmoja wa muasisi wa hapo. Kwa hiyo katika industry labda ni asilimia kama 40 ya wasanii wengi ambao walio hits walitokeaga THT. Hata kama mtu hajatoka THT, lakini wengi wao walipita THT. Unajua, kwanza THT ilikuwa na aina ya muziki wake unaofanya na ndio ilikuwa Bongo Flava yenyewe, lakini sasa hivi tunafanya muziki ambao ni kibiashara, sio mbaya katika jamii, kwa sababu mtu unafanya muziki kwa sababu ya kutimiza zile ndoto zako, cha kwanza kutimiza mahitaji yako, upate pesa, ufanye maisha yako. Lakini nachozungumzia mziki mzuri. Mziki mzuri sasa hivi haupo. Tunafanya mziki ambao hata mziki ambao tunaofanya ni mziki ambao sio aina wa Kitanzania. Tumechukua nyimbo sehemu fulani, sample, ndio maana unakuta sasa hivi mziki una trend ama piano hiyo hiyo, lakini THT ilikuwa na aina mziki wake. Hata aina uimbaji wa THT, mtu ukipokimba anajua kabisa kwamba wewe umepita THT, wewe uko THT, unaona? Ilikuwa tayari ishatengeneza identity yake ya aina ya waimbaji. Wasanii wa THT kulikuwa na aina wa uimbaji ambao wanaimba wao wenyewe, walitengenezwa msingi hiyo.
Aha. Haya. Na hata kwenye hili ametoka kugusia kwamba watu wanafanya biashara. Nilisema Dullah, tukija utatuambia uko sawa na Bwana Nash Designer kwamba biashara iko on flex sana more than talent, au unaona kuna talent lakini hazijapata hizo academy, unasimamia wapi? Na kama kuna biashara, lesa tuambie ni biashara ni zipi na vipaji ni vipi, sababu kwenye maji pia kuna moto.
Halo.
Hello, we.
Sasa tuanzie hapo kabla tujarudi kuja kwa mkubwa na wanawe.
Okay, mi machache ambayo naweza kuzungumza ni kwamba sidhani kama tunaweza kutenganisha biashara na kipaji. Na sijui kwa nini tunataka kutenganisha.
Okay.
Itakuwa haina maana. Lazima hivi vitu viende sambamba, ila kimoja hapo kinapokosekana ndo shida inapoanza. Kwa sasa hivi natakiwa tuulize kwa nini hamna biashara kwenye kipaji, ama kwa nini hamna vipaji kwenye biashara. Lakini si kuko tulia kijana wangu, sumi hata kama maneno sasa mimi nitakupa maneno.
Nikuelewa vizuri. Umesema biashara? Ndio, dadafulie hapo.
Ehe.
Kwa nini?
Swali lako la msingi unalikumbuka vizuri?
Vizuri sana.
Ehe. Kwamba tunakosa vipaji kwa sababu watu wanafanya biashara.
Ndio.
Na mimi ninachokueleza ni kwamba huwezi kutenganisha kipaji na biashara.
Sawa.
Tunataka tu complain kimojawapo kinapokosekana, kwamba kwa nini hakuna biashara kwenye kipaji, ama kwa nini hakuna vipaji kwenye biashara.
Aha.
Ndo swali ambalo ningetakiwa kukaa hivyo, lingekuwa zuri sana.
Au sasa ndio ukisikia sasa kwamba nidadafulie ndio hapo.
Sasa unataka ndio kudadavulia.
Kwamba kwa nini hakuna
Kwa nini hakuna biashara kwenye vipaji?
na kwa nini hakuna
Kwa nini hakuna vipaji kwenye biashara na kwa nini hakuna biashara
Biashara.
biashara kwenye vipaji.
kwenye vipaji? Yes.
Umeelewa eh?
Mbona umekosa cha kusema kaka?
Kwa hiyo hapo manake tuna vyovyote viwili kwa mtazamo wako.
Yaani kinachotakiwa kuwa, tunatakiwa tuwe na vyote viwili kwa wakati mmoja. Namna ambavyo inafaa vifanye kazi, inapendeza vikiwa vinafanya kazi kwa pamoja.
Okay. Kumbe vina bond hivi.
Yes, kwa hiyo kimoja kinapokosekana ndio shida inapoanza.
Oh yeah.
Na mara nyingi watu utawasikia wakizungumza biashara kama kivuli cha kupuuza ama kuona hakuna haja Ya kukagua vitu vingine kama kipaji, maadili, taaluma na vitu vingine kama hivyo.
Oh yeah. Oh yeah.
Biashara iko pale katika kuchochea ukuaji wa hicho kipaji, kwa sababu unaweza kuwa na kipaji na unashindwa kushowcase ule uwezo wako 100%. Kwa hiyo unahitaji biashara ili iwe rahisi wewe kupenetrate maeneo mbalimbali. Unataka kwenda kwenye masoko ya kimataifa, unataka kwenda kufanya media tour somewhere else nje ya nchi yako na vitu kama hivyo.
Oh yeah. Oh yeah. Sasa hapo ndo biashara inakuja.
Kwa ni vitu, yes, ndo vitu kama hivyo ukitaka kuvifanya ina maana lazima uhusishe sasa biashara ndani yake. Lakini sasa unapozungumza tu kwamba wanafanya tu biashara hamna kipaji,
Bado pia unatuchanganya.
umeelewa sijui eh? Kwa hiyo lazima hivi vitu vifanye kazi pamoja.
Kwa pamoja.
Sisi tunatakiwa sasa hivi tuhoji, tunachotakiwa kuhoji kwa nini hakuna biashara kwenye hivyo vipaji.
Swali la msingi.
Umeelewa? Kwa wale ambao tunawaona wana vipaji.
Yes, amesema kuna biashara. Yaani tuseme kwenye hiyo biashara kwa nini hakuna vipaji?
Ndio swali ambalo tulikuwa tulihoji kwamba biashara lazima kwanza iwepo.
Aha.
Kwanza lazima tulikubali. Yaani biashara lazima iwe pale.
Na bwana huyu mtu ana talent lakini inatakiwa tumuingizie biashara kwenye hicho kipaji chake ili mambo mengine
Bana huyu mtu ana biashara lakini inabidi tumuingizie ujuzi ili aweze kufanya majambo yake.
Kwani Lesa vipaji ni kina nani ukiviangalia unaona hivi ni vipaji lakini biashara imekosekana ndani yake. Lakini kina nani ukiwatazama unasema hawa biashara ila vipaji vimepelea.
Niseme tu kwamba kila mmoja anatoka kwa wakati wake. Hao wenye vipaji na wenyewe mpaka watoke wanatumia nguvu kubwa sana mpaka wafike hapo ambapo wanataka kufika. Mfano Jay Melody. Kipaji kipo lakini ametumia nguvu kubwa sana mpaka sasa leo amejiweka katika ile ramani na watu wanamsikiliza kile kitu ambacho anakifanya. Mfano mwingine Konta, huenda pia naye alikosa mtaji akawa ameingia katika uandishi akapambana akapambana mpaka amefanyaje, amefika. Kwa hiyo kila mmoja anakuja kwa namna yake, na si kwamba hakuna vipaji. Tanzania tuna wasanii wengi sana, ni kwamba tu kupata nafasi ya kuwasikiliza. Huenda pia mtu anasema hana kipaji lakini bado hajajua ni namna gani ama ni aina gani ya mziki ambao yeye utamfiti zaidi. Kama producer nani, Moko. Yes, huenda mimi sikuwa nimemsikia kabisa kwenye kuimba, lakini kama ngoma ya kwanza angeitoa alafu ikawa ni vibaya, sasa mbona kama huyu angeendelea kubaki tu kwenye producer, why ameingia huku? Lakini amejaribu kutafuta mziki wa aina yake ambao unamfita namna alivyo. Kwa hiyo mwenyewe okay, alikuwa na kipaji, kwa nini sasa alikuwa na amekaa muda mrefu hivyo kwenye kuproduce na vitu vingine kama hivyo? Kwa hiyo ni kwamba wana vipaji, kila mtu ana kipaji, ni kwamba kutafuta wewe ni wapi unaweza kufanya vizuri zaidi. Kama ulivyojitafuta kwenye Most Expensive Hyperman. Huenda tukikuweka pale na Mheshimiwa Mama Samia usiperform kama vile tukikuweka ukiwa na kina Barnaba, kina Diamond Platnumz, kama vile Simba Day na vitu vingine kama hivyo.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Kuna kitu nakipata hapa nataka majibu.
Ngoja na wewe tukuulize kaka.
Mimi nawapa vitu.
Na sisi raha ya kutoa
Vitu.
Bado jeni
ni kupokea.
Naam.
Sasa wewe ukiwa unatoa tu na upokei, unapokea sasa.
unataka nini tena nyo? Mimi napokea.
Hichi ndio nataka upokee hapa sasa hivi. Au usingependa?
Bwana leta maneno. Leta maneno.
Okay, nakuuliza kwa sababu umepita maeneo mbalimbali ya burudani, usiku unazunguka, unaona wasanii wakiperform, raia wanavyofurahi.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo inawezekana wewe ni mtu sahihi ukatueleza, japo si kitaalam, kwa uzoefu, sifa zipi anafaa kuwa nazo msanii tumuite bora, ama akae kwenye kapu sawa na wale ambao tunawataja leo kwamba walipigwa msasa kupitia vituo mbalimbali vya kulea wasanii na kukuza sanaa yao.
Oh yeah. Sawa.
Kwa sasa hali ilivyo, achana na ile miaka ya kipindi kile, siasa zilikuwa tofauti, maisha yalikuwa tofauti,
Oh yeah.
Sasa.
mitazamo ilikuwa tofauti, kila kitu kilienda tofauti.
Kabisa.
Sasa hivi tuna mambo mengi kakaangu, tuna ma TikTok, tuna kila kitu.
Yeah, kabisa.
Ushanielewa?
Noma.
Ili uwe msanii bora unafaa kuwa na sifa zipi kwa mtazamo wako, sio kitaalam?
Naam, sio kitaalam kiukweli, na huu ni mtazamo wangu na mtazamo wangu uheshimiwe
Yes.
Na watu wote.
tafadhali, na watu wote.
Sahihi.
Kwanza, cha kwanza ili tuweze kukuona wewe ni msanii na tukurate kwenye moja ya wasanii wakali, Kipaji ni silaha kubwa sana.
Yeah.
Hiyo ni mojawapo. Yaani lazima uwe na hicho kipaji. Kweli bana unaniambia mimi bana ninaimba nataka kuperform kwenye ile stage. Inatakiwa kweli tukikusikiliza tuseme huyu mtu kweli ana uwezo wa kuimba. Uwezo kweli anao. Lakini huwezi kuwa msanii kama huna uwezo wa kufanya performance, yani wa kuweza kutusherehesha sisi, kwa sababu mwisho wa siku hutojiimbia wewe na familia yako, utakuja kutuhudumia sisi walimwengu wa Tanzania tunaotaka tukusikilize tukuone. Kwa hiyo lazima uwe na uwezo mkubwa wa kutusherehesha, kuperform kwenye aina za stage mbalimbali. Na stage performance ina vitu vyake. Kuna hivyo vitu si body language, sijui vocal, sauti itoke vizuri na vitu kama vile pale. Lakini kikubwa zaidi inahitajika discipline ya hatari sana. Discipline kwa maana ya nidhamu. Nidhamu sio tu kuniheshimu mimi ni producer au mimi ni mtangazaji au mimi ni hyper na kuita pale ndio perform, lakini nidhamu ya kuheshimu kile unachokifanya kwa kuamini kwamba hiki ndiyo silaha yangu ya kwenye maisha yangu kitakachonifanya niendelee kuishi leo, kesho na hata kesho kutwa. Kwa hiyo lazima nikifanye kwenye ubora wa kujifunza, kupata elimu kubwa zaidi ya mambo kadha wa kadha. Na baadhi ya watu tumewaona, kuna baadhi ya watu mifano yao unaiona, yani ametoka from the scratch, lakini kadri ya anavyozidi kwenda anajifunza moja, anajifunza mbili, anajifunza tatu. Leo hii anaweza akasimama kwenye stage kubwa ambazo ni international na akaperform, lakini pia hata kwenda kwenye interviews ambazo ni international na akazungumza kitu akaeleweka, akapewa endorsement ambao ni international, akaweza kuihost na kuamini yeye ni balozi mzuri na kuiwakilisha hiyo chapa au hiyo brand kwenye engo za kimataifa. Huyo ndio tunasema huyu ni artist, huyu amekamilika full package.
Kwa upande wa nani?
Kwa upande wangu, mawazo yangu yaheshimiwe tafadhali.
Traveler Bank alikuwa na haya ya kusema.
Yeah.